Leo umefumania nyavu mara nyingi mzee. Kwanza pongezi kwa ushindi wa leo.
Nashukuru sana, asante.
Umefunga mabao mengi leo na unadhani ipi siri ya ushindi leo? Umefunga mabao 8-3.
Yeah. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata matokeo mazuri kwenye mechi ya kwanza. Siri ya ushindi ni kwanza Mwenyezi Mungu, lakini pili kujituma, tatu kufuata maelekezo ya walimu, lakini pia maandalizi mazuri ambayo tumekuwa tukiyafanya kwa muda mrefu, pia experience. Yeah, nafikiri pamoja na hivyo vyote ndio vimechangia sisi tupate matokeo.
Tayari mna hazina kubwa ya mabao 8 na mnaelekea katika mchezo unaofuata. Unadhani kazi itakuwa imekuwa rahisi, labda imefanya kuwa rahisi kuelekea mchezo ujao?
Hapana, kiukweli kazi haijawa rahisi, lakini kisaikolojia inatuweka sawasawa tunapokuja kuingia kwenye mchezo wa pili. Tunaamini kwamba tutaingia na matokeo haya. Tutaingia kama ambavyo tutakuwa wapya, tutachukulia kwamba hii ni mechi mpya, lazima tutafute matokeo upya. Lakini matokeo tuliyopata leo yanatufanya sisi tukae kisaikolojia kwenye hali nzuri sana kwa ajili ya kupambana kwenye mchezo unaofuata.
Hakuna mkwaju wote wa penalty ambao umepiga ukakosa.
Yeah, ni kweli.
Ni kwamba umefanya hivi katika uwanja wa mazoezi au ni nini ambacho kimekufanya uweze kuscore penalty zote ambazo umepiga?
Mwisho wa siku tunasema unachokuja kujibu kwenye mtihani ni kile ambacho ulifundishwa kwa kifanyia mazoezi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumekuwa tuki train mara kwa mara, vinakaa sawa, tunakosea tunarekebisha. Unapokuja kwenye mechi ni kama chumba cha mtihani, ndio sehemu ya kuweka sawa sawa. Kwa hiyo ni mazoezi.
Hali ya kikosi ikoje? Mnawaza kwamba tayari mmesha qualify, labda mnawaza tayari kuingia kwenye hizo finali zilizofanyika Senegal, au bado akili ipo katika kujaribu kuhakikisha mna qualify?
Sisi malengo yetu tangu mwanzo tulijiwekea kufuzu mashindano kwa mara nyingine baada ya kufuzu kwa mara ya kwanza mwaka 2018. Kwa hiyo target yetu ikawa ni kufuzu kwanza. Tunaamini katika kufuzu. Kwa hiyo hizi mechi ni njia tu mojawapo ambako tunatakiwa tufike kule. Lakini malengo yetu yalikuwa ni makubwa zaidi, lakini ili tufike kule lazima kwanza hapa tupate matokeo. Kwa hiyo concentration yetu, focus yetu ipo kwenye mashindano, lakini ili tufike kwenye mashindano lazima tushinde mechi za mwanzo.
Okay, shukrani sana na pongezi sana.
Karibu sana, asante.